Wapendwa wana wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuko mahali hapa mimi pamoja na mchungaji Justin tukitafakari kwa habari ya ulimwengu wa roho kwa lengo la kwamba kanisa lijipange sawasawa katika kuweza kufanya utume mkuu ambao Yesu ametutuma kuufanya. Na kwa hiyo tunapoanza kipindi hiki, ninaomba kwanza tuanze kwa maombi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako nyingi. Asante tena kwa ajili ya muda huu. Tunakuja kwako kwa toba tukiomba utakaso wa roho, nafsi na miili yetu. Lakini pia naomba utakase mazingira haya ambayo Bwana Yesu tunafanya huduma hii. Naomba pia umtakase msikilizaji, takasa na mazingira ya huyo msikilizaji, ili maneno haya kwa msaada wa Roho Mtakatifu yakaweze kufanya kazi ndani ya watu na ndani yetu pia, kwa utukufu wa Mungu na kwa faida yetu na jamii yetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi. Tunaomba sasa utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Amen.
Amen.
Wapendwa, katika kipindi kilichopita tuliishia mahali ambapo mchungaji Justin alianza kupata changamoto na adhabu kutoka kwenye ufalme wa giza. Pia alianza kuadhibiwa, na ningetamani sasa kuanzia hapo aendelee kutufafanulia safari yake mpaka namna alivyokutana na Yesu na mpaka Yesu akambadilisha. Karibu sana mchungaji.
Asante, Mungu akubariki. Kipindi hicho wakati watu ambao wamefuatilia watakuwa wamefuatilia ile ibada ya mizimu, ibada ya nani, pale nilitoka nikaja kujifunza mambo ya dini ya Kiislamu, mambo ya ulozi. Na hapo napo sasa, kwa kuwa sasa muda tunaangalia muda na shuhuda ni mrefu, lakini tu kidogo angalau kile kidogo tunachokieleza watu wapate kuelewa kwamba makusudi Roho Mtakatifu atakikuza zaidi ndani yao, ili kuona kwamba kumbe lengo la ushuhuda huu ni kwamba anataka kanisa liweje au anataka watu waweje, waishi maisha ya aina gani.
Amen.
Na siri zile ambazo mtu mwingine ameokoka lakini hajui kwamba hivi kweli kuzimu ipo, mashetani wapo kweli. Sasa uhakika kwa watu ambao kama sisi tuliokwenda tunatoa ushahidi wa wazi kwamba wapo mashetani, wapo majini yapo na yanafanya kazi. Lakini hata kama mtu mwingine naye ana majini, yani amekumbwa na majini, amekumbwa na ulozi, uchawi, hawezi kujitoa, basi anaweza kuwasiliana na sisi, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo naweza nikamwambia kwamba nilijitoa kwa kutumia kanuni 1, 2, 3. Kwa hiyo na wewe ninachoomba kutumia kanuni hii na hii na hii na hii. Kwa kuna watu ambao wanaendelea kuteseka mpaka kesho wakiamini kabisa kwamba kwa kuwa jini limemvaa haliwezi kutoka.
Amen.
Mwanadamu huyo anaanza kujitisha chini ya ibada ya majini na anayaogopa na kuyahofu.
Yes.
Mimi nilikuwa nayo na nimejitoa na hayanifuati tena.
Amen.
Kwa hiyo hata kama kuna watu, kuna wandugu ambao mimi nawajua wamehama, wameacha imani ya Kikristo na kuhamia imani labda ya Kiislamu kwa sababu tu jini limemvaa na linampa masharti. Kama nia yako ni kumwabudu Kristo, bado unayo nafasi, na hilo jini likatokea mbali na ukaendelea kubaki salama katika imani yako.
Amen.
Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa katika imani ya Kiislamu, lakini licha ya imani ya Kiislamu nilikuwa naishi nayo majini na kuyatumikisha na kwenda ujinini ambako ndoko kuzimu nimekwenda na kurudi. Lakini ikafika mahali ambapo sasa Mungu akaniokoa.
Amen.
Na kwa maana hiyo ni kwamba majini yale tena hayakuwa na nafasi ya kuniua. Kwa hiyo nawatoa hofu watu ambao sijui amepatikana na jini, sijui kitu gani. Na wanadamu wanafika mbali sana kwa sababu wao wenyewe wanajiuza nafsi zao. Kwa sababu mtu anafika mahali anakuambia kwamba jini langu, kama la kwako si basi.
Okay.
Na kuna kipindi mtu hata ugonjwa anakuambia ugonjwa wangu, kumbe ni wa kwako si basi, baki nao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hatuna sisi majini yetu, hatuna ugonjwa wangu.
Yes.
Magonjwa haya yote yanaletwa labda na hali ya hewa au na uchafu, yanasababishwa na uchafu au mazingira ya viumbe viovu, walozi na watu wengine. Kwa hiyo huwezi kumiliki ugonjwa. Yaani mtu anasema ugonjwa wangu, shida yangu, tatizo langu, kumbe ni la kwako, si ubaki nalo, kwa sababu ukishalimiliki ni la kwako, jini langu, wadudu wangu. Sasa kama unawamiliki Ni wa kwako. Na hii ndio inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu imani ile imeshaanza tayari, umemiliki vile vitu kwamba ni vya kwako na havitotoka, ndio maana umevimiliki. Sasa sana unaposema mkono wangu, kichwa changu, sasa na ule ugonjwa nao umemiliki.
Ehe.
Watu wanasema magari yangu, sio unasema majini yangu, mapepo yangu, unaona, kichaa changu, vyote hivyo umemiliki wewe.
Eh.
Sasa si vya kwako.
Yeah, yeah.
Sasa unampa kazi Yesu Kristo kuviondoa.
Okay. Unapo kwa mamlaka ya kauli yako.
Umeshavimiliki vya kwako. Kwa hiyo vile huwezi kudanganya tena umma kwamba una imani ya kwamba havitokuwa vyako.
Sawa sawa.
So imani ni kuviondoa. Kwa hiyo mimi wale majini waliokuwa nami sikuwaona kama ni wangu.
Okay. Okay.
Na ndio maana sasa kwa kuwa sikuwaona ni wangu, ilikuwa rahisi sasa Yesu kunisaidia kuwaondolea mbali. Lakini ningeona kwamba ni sehemu ya maisha yangu, yani wasingeliweza kutoka.
Mshango. Okay, sawa sawa.
Wangeendelea kubaki. Kwa hiyo na washauri wale watu wanaokwenda kwenye maombi kwa mfano. Wanakwenda kwenye maombi, unataka kuombewe, acha kuumiliki huo ugonjwa.
Ah, okay, sawa. Na ni kweli. Ni kweli.
Sasa mtu umetoka nyumbani anasema bwana mtumishi, yani ugonjwa wangu wakwako kumbe. Sasa kama wakwako, mimi nafikiri tunapambana, maana vita vyetu si juu ya kupambana na wanadamu na mali zao wanazomiliki, ni juu ya falme za giza.
Eh. Eh. Eh, yeah. Mfano, yeah, ni kweli.
Sasa huyu kamiliki ugonjwa ni wa kwake. Sasa mimi naufanyaje? Si abaki nao. Ndio maana hata ndani ya nyumba natoa mfano kwamba ndani ya nyumba tuna sukari, tuna chumvi, tuna juisi, lakini tunajua mahali ambapo tunahifadhi sumu, lakini sumu zile pia za kwetu.
Mm. Ndio. Yeah.
Hakuna mtu anayeweza kuja kuziondoa kwa sababu sisi wenyewe tumemiliki sumu zile na tumekubali zimilikiwe ndani ya nyumba zikae sehemu fulani.
Eh, yeah. Eh.
Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kuja pale akasema Mwabukusi, sasa tumekuja kuondoa sumu zote ndani ya hapa. Kwa mamlaka ya nani? Kwa sababu mimi ndio ninayefungua mlango na kuelekeza sumu ilipo.
Yeah.
Sasa ile sumu ya kwangu mimi nataka niitumie hapo kuua panya au wadudu wengine, kuangamiza mle ndani. Na watu wanakwenda mbali, wanasema kwa kweli bwana, jini langu huwa linanisaidia.
Mm.
Linanipa taarifa ya matatizo mbalimbali. Sasa umefikia mahali kama hapa, lakini watumishi wa Mungu wamekuja, mtu anajitokeza kwamba kwa kweli mimi naomba mniombee. Huwezi kuona muujiza wa Mungu hali unamiliki hicho kitu na kuona kina faida kwako.
Yaani uponyaji wa Mungu unategemea pia ridhaa ya mtu.
Ehe.
Kwa hiyo ridhaa ni mamlaka kubwa sana alionayo mtu.
Ni mamlaka, ni mamlaka, ehe.
Unaona? Na ndio maana Yesu anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, kwamba ukitaka utafungua, usipotaka utafunga.
Ehe. Ehe. Funga.
Kwa hiyo ridhaa ni ya muhimu sana hata kwenye maombi. Sasa utakuta mtu anasema nimeombewa sana lakini sijapona. Ehe, kumbe wakati mwingine na Yesu alikuwa anasema imani yako imekuponya.
Ehe. Ehe.
Mimi nimetamka neno, lakini wewe unacho kitu huko ndani yako ambacho hicho ndio kimesababisha mimi ni Yesu nikaweza kufanya hii kazi ya kukufungua.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Ehe. Sasa mimi kile kipindi nilikuwa naelewa kabisa kwamba mamlaka ya kuzimu na majini yana nguvu sana, kwa sababu kwa vile walivyokuwa wanaweza kunitokea katika maumbile ya aina tofauti tofauti, unaona, na katika vitu vya aina, yani katika maumbile ya tofauti na mitazamo ya tofauti, kwa sababu huyu anayemwita Maimuna ni yeye katika mtazamo wake ni mwanamke, lakini Maimuna huyu mimi alishanitokea katika maumbo tofauti, hata ya kiume.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
Yaani tunapokuwa tumeidiana baadaye nasubiri sasa atakuja, lakini unaweza kukuta sasa Maimuna huyo ametokea katika umbo la kiume. Ndio maana huwa anawaambia watu kwamba jini hana umbo.
Okay, kwenye ulimwengu wa roho nini wanachokifanya ili umbo lao liwe kwa mfumo fulani? Yaani kwa mfano Maimuna anatokea labda kama msichana mzuri. Kuna kitu gani, kuna formula gani wanaoifanya ili atokee katika taswira hiyo ya mwanamke ama mwanaume?
Ana mtazamo wa fikra. Na hata sisi tulivyokuwa tunatoka katika mwili, ndio kutoka katika mwili na kuwa katika ulimwengu wa roho, sio kwamba ni kitu ambacho ni hadithi mpya.
Eh. Mm.
Paulo anasema namjua mtu mmoja yapata sijui miaka mingapi sasa, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ina maana Paulo alikwenda ile mbingu akiwa nje ya mwili, ila ilikuwa ni siri, na ndio maana alianza kuzungumza, kwa sababu kulikuwa hakuna sababu ya kuanza kuwatambulisha watu kwamba huyu mtu alikuwa nje ya mwili au ndani ya mwili, wakati mtu huwa anajulikana ni mwili.
Okay. Ah, okay. Yeah.
Lakini anapotoa ile taarifa anaonyesha kwamba alikuwa nje ya mwili.
Yeah.
Na ndio maana anasema kwamba namjua mtu mmoja Mbingu ya tatu.
Alikwenda mpaka mbingu ya tatu.
Kwa hiyo anasema kwamba alikuwa ndani ya, alikuwa katika mwili, mimi sijui. Kwamba alikuwa nje ya mwili, mimi sijui. Kwa hiyo pale ameweka fumbo, lakini ina maana yeye alikuwa nje ya mwili.
Sawa.
Unaona, kwa hiyo aliweza kwenda mpaka mbingu ya Ya tatu.
tatu.
Kwa hiyo majini na sisi tulivyokuwa nje ya mwili tulikuwa tunaamua tuweje katika fikra.
Nia.
Nia. Yaani unaposema kwamba niwe na muonekano wa mbwa, basi tulipita kwenye maeneo hayo kama mbwa.
Okay.
Kwa hiyo unavyofikiria nafsi yako iwe inakuwa katika umbo hilo.
Nimeshakuelewa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ina maana majini yanafikiria, na ndio maana majini mengi yanafikiria kuwa katika umbo la Kiarabu. Mengi, mtu aliyemuona jini yoyote yule atasema ni Mwarabu, hakuna jini mzungu wala Mwafrika. Kwa hiyo ule ni mtazamo wa majini kupenda rangi na wasifu ule wa Kiarabu.
Lakini ngoja nikueleze kwa nini majini yanachagua hayo maeneo. Hayo maeneo ni maeneo ambayo ni kama ulimwengu wa roho. Mungu. Yale maeneo ya Iraq, maeneo ya nini, ni maeneo ambayo Mungu aliinteract sana na yale maeneo. Na kwa hiyo wale watu wanaokaa kwenye yale maeneo wakaonekana kwamba wao ndio yani kama recipients, kama watu wa kupokea hivyo viumbe. Yani lile eneo kwa mfano Abraham alitokea Uru wa Kalidayo ambayo ni Iraq. Haya, ukizungumzia Syria, yani ni eneo ambalo limekuwa na mwingiliano wa mawasiliano ya kiroho. Ukiangalia Babeli, ukiangalia nini, ni hiyo hayo maeneo. Kwa hiyo zile roho, lile eneo ni eneo ambalo lina kwanza hata zamani linaonekana lilikuwa na civilization kubwa. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi tunaangalia Marekani, lakini Marekani imekuja hapa juzi. Lile eneo lilikuwa limeendelea muda mrefu sana. Maeneo yote Ashuru, Asiria hiyo, Syria hiyo. Haya, ukienda Misri, ukienda hiyo Mashariki ya Kati yote ni eneo ambalo limekuwa na mwingiliano wa kiibada. Yani Mungu amejifunua sana kwenye yale maeneo. Na ndio maana majini yamechagua hilo eneo. Na kwa hiyo wakazi wa lile eneo nafikiri ndio wamekuwa sasa wahanga wa taswira zao kuonekana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana yake.
Basi sasa mimi niseme kwamba niendelee na ushuhuda Kule nilikoelekea, lakini sasa kuna kitu ambacho watu wanatakiwa kujifunza.
Amen.
Wengine wamechukua mazindiko. Tuko hata mimi nilikuwa mganga, kwa nawapa watu mazindiko. Mazindiko ni majini, wakati mwingine unampa jini likalinda nyumba yake.
Yeah.
Lakini nafikia mahali kwamba amelikosea masharti, na jini kwa vyote lazima mkosee masharti. Watu wanateseka, watu wanakuwa maskini, watu wanakuwa na maradhi kwa sababu ya kuogopa tu majini. Sasa kama wanadhani kwamba hakuna njia, njia ipo. Wafanye tu mawasiliano kwa hizi namba ambazo zinaonekana na ambazo ulizitaja, ili kwamba tuweze kuwapa mfumo wa kuweza kujitoa na kuwa na amani. Jini hawezi kumfanya mtu aendelee kuishi kwa amani. Atampa masharti kila siku ambayo atayakosea kila leo. Kuna watu katika dunia hii wanaishi kwa tabu sana na kuyahofu. Sasa mimi natoa ushuhuda wa kuwashuhudia kwamba hakuna haja na hakuna gharama, ni maamuzi na kueleza nateswa na jini hapa.
Yeah.
Alafu sisi tunaamua kwamba muamini Kristo, tumwache Kristo apambane na hilo jini, tuone yupi mwenye nguvu.
Yeah.
Hakuna haja ya kusema hata kama akiwa ni Muislamu, abaki na Uislamu wake, si atukabidhi yule jini.
Yeah. Yeah.
Alafu tumlete Yesu pale.
Amen.
Ili kwa kumleta kwake Yesu asadiki kwamba sio hadithi nilizosikia kwenye video, huyu Yesu kaja kufanya kweli.
Yeah, ni kweli.
Sasa mimi kwa namna hiyo ni waombe wote wanaoteseka na ambao watakuwa wamepata bahati ya kuangalia video hii, wafanye mawasiliano haraka kwa ajili, tena sio kwa ajili ya nafsi zao tu.
Yeah, ni kweli.
Biblia inasema na Mungu anasema nijaribuni.
Amen.
Hebu wekeza imani hata kama una dini ya tofauti. Hebu weka imani halafu jaribu kuona kwamba kweli Mungu anafanya.
Yeah.
Kuna watu ambao walijaribu kwenda katika mafrimason huko.
Yeah.
Na vile vyote ni vitengo vya majini tu, ni mashetani.
Ni kweli.
Na unaona kwamba sasa mimi nataka kujitoa, lakini huwezi kujitoa.
Yeah.
Wasiliana na sisi alafu utapata mfumo wa kujitoa, na hapo ndipo mahali ambapo utathibitisha kwamba Yesu ni kweli.
Amen.
Hakuna haja ya kumpigia promo Yesu. Yesu apigii promo. Yesu anaji mwenyewe kwa vile anavyofanya.
Tangaza mwenyewe. Anajidhihirisha Yeah, ni kweli.
Sasa mimi niliendelea Kuugua hicho kipindi, na baada ya kuugua kwa sababu ya adhabu zile nilizopewa na wale walozi wengine.
Hizo adhabu zilikuja kwa sababu gani?
Aha, adhabu zile sasa zimekuja kwa sababu ya mimi kukosea. Yaani kukosea ni kwamba unaweza ukaambiwa kwamba kafanye kazi moja, alafu ile kazi usiifanye, ama ukaifanya chini ya kiwango.
Kwa kuchelewa. Ah, okay.
Unaona kwamba tunajua kabisa kwamba Mwabukusi bwana anaweza kuweka mkutano mkubwa sana pale na watu wakaja.
Mm.
Alafu tukakwambia kafanya ule mkutano, ukaenda ukawachukua watu wawili, tukasema Yesu anaokoa. Sasa sisi ambao tunaofahamu tunasema kwamba Mwabukusi katufanyia makusudi.
Mm.
Uwezo wa Mwabukusi sio kukaa na watu wawili pale na kusema Yesu anaokoa afu akagawa tracts mbili afu akaondoka.
Okay.
Huu ni uongo. Kwa hiyo muiteni Mwabukusi hapa tumpe adhabu.
Okay.
Yaani alikuwa hana nia kufanya ule mkutano. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaelekezwa namna ya kufanya.
Yeah.
Katika ile namna ya kufanya wanapokuwa wanafunzi, yani wanafunzi wanapokuja kujifunza wale kujifunza mambo ya ulozi na nini, tayari viongozi wale pamoja na mimi ambaye nilikuwa sasa nimeshavuka daraja, huwa tunaamua kwamba wakati fulani kwamba lazima mwanafunzi mmoja atolewe kafara kwa ajili ya hawa wengine.
Mhm.
Yaani kupata yale mafunzo kukamilisha, lazima tumtoe kafara mwanafunzi. Sasa mimi nilikuwa na sita na nagoma kwa sababu pia nilikuwa nawajua
Ah, okay. Au wanafunzi
wale wanafunzi kwamba sasa huyu tena tunamtoa tena.
katika grupu lenu
Grupu la wale wanafunzi wanaojifunza lazima tolewe ili kwamba sasa kukamilisha ni kama vile unavyoingia kwenye practical, kwamba sasa kukamilisha.
wanaojifunza lazima mmoja atolewe sadaka, sio kwamba mnamtafuta mtu wa nje.
Yule hana ulozi, hana uchawi, hana nguvu yoyote. Kumbuka kwamba nilikwambia kwamba hawa wachawi wanakula nyama ya mtu ambaye tayari na yeye ana nguvu fulani.
Superior. Yeah.
Kwa hiyo sasa huyu ndo anachukuliwa huyu. Kwa hiyo katika wale ambao waliopo pale, mmoja anafanywa kafara.
Mhm.
Sasa huyu aliwe na wengine, yani kwamba afanyiwe yani kama vitendo, watu waone sasa wale wengine wakamilishe mafunzo yao.
Okay.
Kwamba jamani, tulikuwa tunasema mike ndio hii hapa.
Yeah.
Jamani, tulikuwa tunasema sijui maiti inaibuliwa hivi, ndio hii ya mwenzenu tunaiibua hivi. Jamani, tulikuwa tunasema kwamba hivi hiki kinafanyika, ndio hiki hapa. Kwa hiyo tunamchukua mtu ambaye tayari
Okay.
naona, na ina maana unawaandaa wale wa kwenda kupambana, wanapambana na mtu ambaye ana kinga, ana nguvu fulani, sio unawapa mafunzo kwa mtu ambaye hana chochote.
Ana nguvu.
Kwa hiyo huyu amejifunza, anajua namna ya kujihami.
Mm.
Sasa ndo askari wengine wapambane naye huyu,
Okay.
tumtoe kafara huyu. Sasa vile vitu kwa moyoni mwangu vingi, na nikawa sasa nachukizwa na hiyo hali.
Mhm.
Kwa hiyo baba yangu mdogo yule nikamwambia mimi sihitaji tena kuendelea kuwa mlozi, nilikuwa natamani kuwa tajiri.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilivyokuja huku nilikuwa najua kwamba mzee ulisema kwamba tutapata pesa. Sasa pesa zenyewe tunazopata huku, sio kwamba pesa wachawi hawana, wanazo nyingi sana.
Mhm.
Lakini pesa zile ni kama vile ninavyoweza kusema kwamba sio kwamba makanisa hayana pesa. Yana pesa nyingi sana. Lakini pesa za makanisa ndio zinajenga majengo. Kwa hiyo wanashindwa kuwagawia waumini wao mapato yale.
Okay.
Yaani maana isingekuwa inafanya kazi nyingine, ni maana kanisa ina uwezo kila Jumapili kwamba unavotoka wewe shika 10,000, wewe shika 5,000, wewe shika ngapi.
Yeah.
Walikuwa na uwezo huo.
Yeah.
Lakini sasa pesa zile zinaenda kujenga majengo, zinanunua viti, zinanunua meza na vitu vingine ambavyo vinastahili kuendesha ibada. Amplifier, si nani. Sasa na kwenye ulozi vile vile pesa zile zinakuwepo, lakini ndio zinaenda kununua uchawi Nigeria, zinaenda kuchukua uchawi, aina ya uchawi na nguvu iliyopo Malawi, kwa sababu shetani amezitupa hizi nguvu kwa maeneo, kwamba Wamalawi
Okay. Kwamba mtegemeane.
wanaweza kuwa na nguvu kubwa ya kumpoteza mtu kwa dakika chache, lakini hawana uwezo wa kumgema mtu mafuta.
Mm.
Sisi tunao uwezo wa kugema mtu mafuta. Kwa hiyo Wamalawi watakuja kununua mafuta kwetu. Lakini sisi tunapotaka nguvu ya
Ah. Kwamba teknolojia okay, teknolojia iko mahali hapa, kwa hiyo lazima wengine wote wategemee huku. Okay, okay.
wanategemea hapa. Na sasa wa Malawi nao kwa kuwa sisi nasi tunataka kwamba pengine bwana hapa kuna mtu fulani yani ni mkorofi kweli, yani huyu ni hatari sana. Sasa tunaenda Malawi sasa, dakika chache mnataka apotee ndani ya dakika ngapi?
Ehe.
Na wao sasa wana hiyo experience.
Wanayo experience.
Na pia huyu sisi tunataka apotee ndani, yani hata kama ikiwezekana jua lisizame, sasa hamna shida basi huyu mtu atapotea.
Basi wewe unachukua gari yako kama Mwabukusi unaendesha, bado watasema tu tulikuta gari limepaki halina shida, hakuna dalili kwamba kulitokea labda purukushani.
Kuna mtu.
Hapana, ni gari tu imepaki, mtu haonekani. Kwa hiyo mtu yule ndo ameshachukuliwa tayari. Yani hiyo, huo ni aina ya uchawi ambao sasa nikikumbuka sababu nilikaa Iringa pale. Sasa Mbeya kule Chimala kule tulikuwa tunaogopa kwa sababu walikuwa wanasema kulikuwa na ule uchawi wa makofi. Atakapia ukigeuka umemfuata.
Yeah. Mlikuwa mnaogopa Chimala?
Ehe.
Chimala ile lango lile. Lile lango.
Yaani kule ukigeuka tu hivi.
Unaelewa Chimala? Sasa wewe umetaja Chimala lakini hujui historia yangu mimi kuhusu Chimala. Chimala mimi pale baba alihamia alipostaafu kazi ya polisi Dar es Salaam. Kwa hiyo akaenda Chimala nikiwa na miaka 4. Chimala ni ngome moja ya hatari sana, ila haijulikani. Yaani ni lango pale.
Ndio.
Na kwenye ile milima ya juu juu kule uwanji kule ile kuna eneo fulani pale ni kama kuna njia moja kwa moja kwenda kuzimu.
Ndio.
Unaona ya. Okay, endelea.
Basi sasa uchawi huu, yani pesa mnazozipata zote zinakuwa zinafanya kazi ya kwenda kununua nguvu nyingine. Kwa hiyo hakuna hela kubwa ambayo mnabaki nayo.
Okay.
Unaona? Sasa waganga wa kienyeji, hapa nataka nifafanue hapa. Waganga wa kienyeji tulikuwa nao kwenye viringe, kwenye mikutano.
Okay. Ngoja hapo hapo. Ninachotaka kusema na kusisitiza ambacho Mungu Baba alishaniambia kuhusu pesa. Aliniambia hivi, kuzimu haina hela ya kutosha matakwa ya watu. Kwa hiyo wasitegemee kwamba kuzimu itawapa hela, inawadanganya tu ili kuiba nafsi zao. Yaani kuzimu inaiba nafsi. Ndio akanipa ile Hagai 2 ule mstari wa 8 na 9, anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Anasema huko kuzimu watawapa tu pesa ya mazingaombwe, hawatawapa pesa halisi. Unaona ya, endelea.
Sasa mashitani haya yametengeneza mfumo ambao yani ni kama hivyo ulivyosema, fedha zinakuwa sasa ni tunahangaika nazo.
Yeah.
Kwa hiyo hela zile mnazozipata mnapata kidogo. Waganga sasa tulikuwa tunakutana nao. Kwa hiyo nataka nitoe ushuhuda huu kwamba wale watu wanaoendaga kwa waganga ili kuwataki wachawi watambue kwamba waganga ni waumini na ni wanachama wa wachawi, yani wako pale.
wa wachawi, Yaani walozi, wachawi na nini ni chama kimoja.
Mchawi sasa ye hajitambui, ni chizi tu, ila mganga na mlozi Wanajitambua na wako kwenye kilinge hiki.
wanajitambua. Unaposema mchawi manake mshirikina.
Mshirikina. Yaani mchawi ni kama mtu yoyote yule anayesema kwamba bwana, mimi nimeenda kwa mganga nataka yule mwanaume anioe.
Ngoja niende kwa mganga. Au ndio wanaitwa wachawi.
Wale ni wachawi. Yaani hakuna uganga, ule ndio uchawi. Sasa huyu mchawi
Sasa tafsiri walionayo watu wanafikiri mchawi ni mtu ambaye anafuatwa kuombwa msaada. Kumbe hata anayeenda kwa mganga ama kutafuta msaada kwa mganga naye ni mchawi.
Ndio mchawi yule sasa. Inawezekana yule mganga ni mlozi, sio mchawi.
Ah, okay. Mchawi ni mtu anayetegemea msaada kutoka kwa mlozi ama mganga.
Kwa hiyo mchawi ni mtu ambaye sasa yule mlozi amegeuza sasa zile nguvu za kiulozi ambazo atawapa watu ambao hawana experience ya ulozi. Lazima upewe vitu material wise, kwamba vitu ambavyo utapewa wewe. Sasa kwa kuwa umepewa wewe, ina maana yeye atakupa masharti ya kuapply.
Okay.
Kwamba bwana wewe unataka yule bwana akuoe, itabidi ukachote nyayo yake alipokanyaga.
Okay.
Unaona, itabidi uniletee hiki na hiki.
Yeah.
Sasa akishavipata vile pale ndo atakwambia sasa kafanye hivi. Kwa hiyo huyu mwanaume ambaye alisema kabisa mimi wewe kukuoa labda nikazaliwe upya kwa mama yangu, nashangaa amekuja. Sasa wewe sio kwamba umeleta, yani wao wale walozi wamegeuza kwamba dunia ili ipokee wawe wachawi. Tukisema kwamba tunakupa uchawi hutofanya. Sasa dawa.
Ah, kwa hiyo wewe ni kama unaenda unasema mimi sitaki kuwa mganga, lakini sasa kumbe wao kwa umbumbumbu wako watakufanyia vitu ambavyo wewe utakapovitekeleza kumbe unatekeleza matakwa yao.
Matakwa ya kichawi. Si umeshaelewa?
Nimeshaelewa.
Maana yake wanakupa wewe wanakuambia hii ni dawa. Kwa hiyo dawa hii Mwabukusi atakapokuja mkorogee kwenye chai.
Okay.
Sasa ukishamkorogea kwenye chai, wewe tayari unakuwa umempata Mwabukusi. Mwabukusi anakuwa tayari amevalishwa kodi na walozi, wanamfanya wanavyotaka, kwa sababu ndani ya ile dawa wanakuwa wameweka kodi yao sasa ya kumtumikisha wao Mwabukusi wanavyotaka. Kwa hiyo kwa huyu mama watakuwa wanachukua hela ya kusaidia sadaka za kilinge. Jamani, hapa hatuna 200,000, wanasema kamwataki Mwabukusi, yule mama atakuja.
Ehe, kiweleka.
Kwa sababu si wao wameshaweka chaneli mbili, wamekuletea Mwabukusi lakini wamemtega Mwabukusi kwa upande wao.
Wako Ili kwamba hela za Mwabukusi
Wakutumikishe wewe na hela za Mwabukusi ziishie kwenye kilinge.
kupitia wewe yeah.
Kwa hiyo kamwataki, alisema bwana, yani jana nashangaa amekuja amenipiga amenitukana, kabeba na begi yake kaondoka. So mama, haina shida.
Mm.
Wewe kaangalia kama kuna 300,000 lete hapa.
Mm-hmm.
Kisha leta, ina maana ile kodi ya Mwabukusi iko hapo tena, inabanwa cha inaelekezwa nafsi irudi. Sasa shangaza Mwabukusi karudi na begi lake.
Anarudi kwa huyo nani waliogombana naye.
Kwa yule waliogombana naye yupo pale. Kwa nini huyu mama ni mchawi anamroga Mwabukusi?
Kwa hiyo huyu mama ndio mchawi Mwabukusi. Kwa hiyo watu akiomba, kwa mfano ndugu zangu watakapokuwa wananiombea watamwona huyu mama, hawatamuona mlozi
Na wanamchukia shemeji yao au mkwe wao, kwamba bwana sisi huyu mke Yaani watu wenye roho sasa wanaanza kumuona hafai.
huyu mke wake.
Alafu wewe unaona kwani kuna shida gani? Bwana hana shida yote. Hana shida yote. Kwanza ananipenda sana. Sasa Alafu tunaona ndugu jamaa na watu wengine wa karibu wanaanza kujitenga naye.
Wanamwona mchawi.
Wanamuona mchawi. Lakini wewe huwezi kumuona mchawi kwa sababu ndio amekufanyia hivyo. Kwa hiyo mimi hapa
Lakini yeye mwenyewe hajui kama yeye ni mchawi. Yeye anajua kwamba alikuwa anatafuta msaada wa ndoa yake ikae vizuri.
hajui kabisa. Ikae vizuri. Ndio maana nikasema hawa nawaita machizi. Yaani hawajitambui.
Ah, machizi hawajui, hawajui.
Yaani mchawi hajitambui kabisa.
Na ndio maana ni ngumu sana kuwaona walozi. Ni rahisi sana kuwaona wachawi. Kwa hiyo walozi wanajificha nyuma ya pazia afu anaacha mambo yafanyike.
Wachawi. Alafu shetani alivyotengeneza mchawi hatubu.
Mm.
Maana yeye anajua ni dawa, sio uchawi. Kwa hiyo hana toba, hana toba kabisa.
Haoni makosa.
Sasa mbona mimi nimefanya vizuri tu. Nilikuwa nataka mwanaume anioe, kaja basi. Sasa amekuja kwa akili gani? Mbona alishakwambia hakutaki? Sasa akili iliyokwenda kutengenezwa huko ndani mpaka ikabadilika kutoka katika no kuwa yes.
Okay.
Huu ni uchawi.
Okay.
Kwa hiyo watu wa namna ile ndio maana wanakuambia kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa sio mlozi, waganga kienyeji na watu wengine waliopo huko wananisikiliza na wananiona, mtu yoyote ambaye anakuwa sio mlozi hawezi kuendelea katika uganga.
Okay. Mm. Ah, hawezi kuendelea eh?
Hawezi. Yaani hawezi kuwa maarufu kwa sababu dunia inataka uchawi, haitaki dawa.
Okay, okay.
Kwa hiyo dunia inataka, yaani mtu akiwa mganga maarufu ni mtu ambaye anavuta wateja, hata kama minyanya imeoza watu wanakuja wananunua tu kwake. Hizo zinaitwa dawa za biashara. Ule ni uchawi wa kuwafanya watu wawe machizi, waache nyanya nzuri.
Kwa hiyo wale wanaofanya biashara, wanaoenda kuomba matunguli yawasaidie kwenye biashara, kwa sababu sio wao ni walozi, wanajulikana kwamba ni wachawi.
Wale ni wachawi wengi sana.
Basi wachawi wako wengi Tanzania. Wachawi wako Tanzania wengi. Mimi nafikiri katika sensa ya milioni 61, wachawi labda wachawi ni 90%.
Kwa sababu ukienda kwa waganga kienyeji, hata kama saizi ukienda hivi pa, utakuta kuna kama mkutano.
Oh, Yesu atusaidie.
Maana yake ule wote unaoona pale, wale wote ni wachawi.
Kuna
Wale wote wanaomsubiri mganga pale ndani, na maana wanaenda kununua uchawi kuja kuapply nyumbani.
okay. Kwa sababu wanautegemea uchawi katika jumla ya maisha yao yote, lazima waitwe wachawi.
Alafu hawaambiwi ukweli kwamba huu ni uchawi, wanaambia hizi ni dawa. Kwa hiyo kuna
Aha, okay, twende sasa kwa wanaofanya matambiko.
wanaofanya matambiko sasa, wale ndio wale ambao tumesema kwamba wale si ndio ibada zile za kimila ambazo tulitoka kuzizungumza.
Yeah.
Wale na wenyewe wanaofanya matambiko wanafanya ibada ya kumwabudu shetani pasipo kuelewa.
Yeah.
Kwa mfano mtu anaweza
Wao wanasema namwabudu babu.
babu hawezi kuabudiwa pale. Babu mwenyewe yupo kuzimu kama hajamtii Yesu. Kwa hiyo unaiabudije nafsi ambayo imetiishwa chini ya kiumbe kingine?
Kingine.
Kwa hiyo ibada ni kuabudu kitu ambacho kiko juu zaidi. Ndio maana mimi hapa wakati ule naweza nikasema sio kwamba nilikuwa naabudu majini, nilikuwa namwabudu shetani, Lucifer mwenyewe ndio nilikuwa namwabudu.
Yeah.
Kwa hiyo majini yenyewe yako chini ya Lucifer.
Na hao majini walipewa oda na shetani kwamba hakikisheni kila ibada mnaileta kwangu.
Ehe.
Wao wenyewe hawezi kupokea ibada kama ni wao.
Ehe.
Wewe utaona kama ni wao, lakini wao wataielekeza kwa Lucifer.
Na ndio maana Lucifer wao pia wanamuita Mungu. Na yaani wao ndio Mungu wao.
Sawa sawa.
Ehe. Sasa wachawi ni wengi ila walozi ni wachache.
Walozi ni wachache.
Ndio kama mfano mimi, na ndio maana neno ulozi duniani sasa halipo.
Walozi ni kama wakuu wa mikoa, wakuu wa nchi, wakuu wa nani, lakini raia ni wengi.
Raia ni wengi.
Kwa hiyo wachawi ni raia ni wachawi.
Au kama vile tunavyosema, kama mimi niliwahi kufanya kazi kwenye majeshi. Kwa hiyo jeshi la polisi ukiacha mpaka hawa ma inspectors, unaona, waliobaki wote Samia hajui kama ni askari polisi. Hawajui. Hawapo kwenye wizara ya kazi. Mafaili yaliyopo wizara ya kazi ni mpaka inspector.
Ah, okay.
Kwa hiyo hawa wengine wanajulikana na RPC kwamba ni askari wangu pale.
Na kwa Lucifer ni hivyo hivyo.
Yani ina maana katika utaratibu wa Lucifer, yani sisi tuliokuwa tumefikia ngazi ya ulozi ndio anatambua kwamba kuna Kasim pale. Lakini hawa wachawi, Mwabukusi kaenda kwa mlozi kwenda, hey, hujui wewe.
Yani sio yani mimi sio wa maana.
Sio wa maana kabisa.
Yani mimi taarifa, yani hata kama nikifa
Yaani hujulikani. Amekufa, sasa sijui itakuwaje huko, achane naye.
Ni nani?
Kwa sababu mimi katika ulozi ndio yani sisi ambao tunajulikana na ile nchi ndio tunaopata visa kwenda kuzimu.
Lakini yeah.
Yaani mchawi haendi, hana visa.
Ah, mchawi haendi. Atawategemea nyinyi, utaalamu wenu na elimu yenu, mje mwambie fanya hivi, fanya
Yani sisi tuende kule alafu turudi tumwambie bwana Marekani imeamuru ufanye hivi. Lakini yeye hana uwezo wa kwenda. Sasa ndio maana Freemason wanaonekana kama watu ambao wako juu sana, kwa sababu wao wanatoka from nowhere na kupewa visa.
Okay. Okay.
Sasa sisi tulikuwa tunaenda kwanza mchakato mpaka ufikie kupata visa kwenda ugaibuni.
Ugaibuni.
Ehe. Sasa Freemason anaamua leo, anapewa visa leo. Ndio maana anaonekana kwamba yuko juu sana ya walozi.
Okay, lakini walozi wanaweza kumkata kwa sekunde.
Freemason mlozi hawezi kumfanya kitu. Yani Freemason yuko juu ya mlozi, yani yuko juu.
Ina maana namna yao ya kuijiingiza huko ni ya juu.
Yani ile mamlaka, kwa sababu kutoka Lucifer anayefuata
Ni wale majemedali.
mara majemedali. Sasa waziri mkuu ambaye ndo Rusfoge huyu sasa,
Usitaje hayo majina. Endelea.
na watu wasiendelee kuyataja. Huyu sasa ndiye anayeshikilia Ufrimasoni. Kwa hiyo kumbuka kwamba ni jini wa juu, yani ni shetani, pepo wa juu sana.
Okay. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa anga.
Yani anayekasimu madaraka kutoka, yani kwanza huyu hili jina lake, kuna majina ambayo huwezi kumkuta mtu hata kama anapandisha mapepo po akakutajia kwamba mimi yani kuna majina hayatajiki.
Ni fulani.
Yani kwa mfano huyu niliyomtaja Rofokare, yani kumtaja hivi tu lazima uwe na Yesu, vinginevyo kwamba anakuhesabia muda wa kukuondoa kabisa, kwa sababu wao hawatokei duniani hovyo,
Wanakumaliza. Yeah.
na ili akukute wewe, ana watu wenye nguvu wengi ambao wanafosiwa na yeye kufanya hiyo kazi kabla hajaja mwenyewe. Kwa hiyo mashambulizi yake mara vichomi, mara wapi, mara wapi, wakishindwa yeye anakuja kumaliza hiyo kazi, na ndio anayefunga hizo biashara.
Okay.
Kwa hiyo miezi kama hii hapa hii ndio anapandisha.
Swali langu nilikuwa nasema ule utaratibu uliousema wa namna ambavyo uliingia kwenye uchawi ambao ulitoa kafara, na wao pia Freemason wanafanya hivyo. Okay.
Sasa kule kuna mikataba ya aina nyingi Freemason. Na hata mimi baadaye nilipoenda kwa yule mzee niliingia mkataba mwingine, acha huu wa ulozi, ule wa mali.
Yeah, okay.
Sasa Freemason unako kule kuna mikataba aina nyingi, kwamba unavyoingia mkataba, labda ngoja nihadisie kipande hiki kidogo cha mali, alafu kinaweza kikaja nikielezea sasa upande huu utakuwa naeleweka. Kwa hiyo nilivyoenda kwa yule mzee kule akanifundisha, akaniambia kuna shida. Sasa unatakiwa ufanye 1 2 3, tafuta hiki na hiki na hiki. Nikavitafuta na nashindwa kwa sababu vingine nikishaanza kuvisema hapa watu wataanza kufanya kupractice kule, wanatafuta na wenyewe wanajaribu.
Okay. Yeah. Wataanza kufanya. Yeah.
Na majini yalivyo mapumbavu, ukiyatimizia masharti yanatokea.
Ah, yeah, ni kweli. Ni kweli, yeah.
Unaona? Yaani wao ni wapumbavu zaidi. Yaani ukitimiza tu masharti yao anatokea, afu anakuambia umeniitia nini?
Eh.
Ubwege na upumbavu wako anakumwaga damu. Kwa hiyo ili usife
Yeah. Usijaribu kufanya lolote.
itabidi uanze kusema unachokitaka.
Ah, okay.
Kwa sababu atakwambia kwamba mimi nataka damu. Aya, sasa damu hii iko wapi? Na ndio mmekutana ni wawili, wewe na yeye. Hapa nafanyaje? Ndio maana kwa mtu mara kwanza kama mimi niliambiwa bwana fanya 1 2 3. Kwa hiyo nikaenda na kuku. Kuku kwa sababu wao wanataka zaidi vitu ambavyo havijafanya zinaa.
Vinavyoishi.
Yaani mara kwanza waganga wanakudanganya, lakini baadaye ndio utakuja kutoa vile vitu. Yaani vile unavyovitoa vile, kwa mfano kivuli cha mambo yajayo.
Eh. Nikiwe
Yaani unavyoambiwa kalete kakuku kadogo, maana utakuja kutoa mtoto.
mtoto Akwambia kuku ama jogoo, manake utakuja kutoa mwanaume.
Unaona? Utakuja kutoa mwanaume. Kwa hiyo ina maana ni kivuli cha mambo yanayofuata mbele kidogo tu.
Eh.
Hapo mbele utaambiwa kwamba ni sisi hatuwezi kula damu ya kuku.
Eh.
Yaani hapa tuletee kile ulichotuletea. Sasa ukileta katoto kakuku tena nakwambia a a. Kwa hiyo sasa mimi ndio nikampa peleka pale kuku, kapeleka na kamti kale nikazungusha duara tayari. Kwa hiyo siku hiyo ndo nikaona mapepo 7. Maana nilikuwa na uwezo tu wa kumuona Maimuna. Sasa siku ile sasa nikaona majini 7 sasa yanakuja. Sasa katika yale majini kuna kiongozi wao. Wao wanashuka muda gani? Majira ya saa 8, yani saa saba saba, saa 8 kuelekea saa 9. Dunia huwa inabadilika. Kuna kuwa na ubaridi fulani hivi usiku.
Mchana usiku.
Yaani kuna hata kama kukua, kuna baridi au kwa hali ya hewa imetulia, hata Dar es Salaam wanakosema kuna joto, hicho kipindi lazima dunia nzima ina experience baridi.
Mm.
Yaani ubaridi fulani utafikiri ni wa barafu. Kama mtu anakunyunyizia barafu, majini ndio wanashuka ule muda.
Ehe.
Yanapoteremka dunia inaangaza. Yaani inakuwa kama mwangaza, kama vile inataka kupambazuka.
Mm.
Alafu wanakaa saa 8 kuelekea saa 9.
Kati ya saa 7. Okay.
Wanakaa kama nusu saa katika dunia. Yaani wanakusanya taarifa zote na kutoa kazi za kesho. Kipindi hicho
Tulia, tulia kidogo. Ufunuo wa Yohana sura ya 8. Umesema wanakaa kama nusu saa.
kama nusu saa hivi.
Sura ya 8. Hata ilipofungua muhuri ya 7 kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Kwa hiyo wanakaa kama nusu saa.
Kama nusu saa.
Endelea.
Wakishakaa pale kama nusu saa, unakuta sasa giza tena linarudi. Kuna watu zamani walikuwa wanaondoka.
Ah, basi hii ni timing ya Mungu, anaitime.
Wanaitime. Kwani shetani anachokifanya kila kitu.
Anakopi Biblia.
Yaani anajua kabisa kwamba kama Mungu alitembea hatua 10 afu akarudi nyuma,
Anakopi exactly.
katika hatua 10 hapa kutakuwa kuna siri yake, hata kama haijui yeye shetani anatembea ile hatua 10.
Yeah. Ataifanya, ataipractice. Uzembe ambao sisi ndani ya kanisa tunaufanya.
Alafu anaangalia kama Mungu anasema ni utatu, basi sasa si nimfanye mmoja kuwa mtawala, mwingine awe ni nabii wa uongo na mwingine awe mpinga Kristo. Si utatu huu utakuwa una nguvu.
Utakuwa na nguvu.
Unaona sasa yeye, unajua imani, yani imani, mimi naweza nikasema kwa jinsi ambavyo nilikuwa kuzimu na kule na huku nimekuja.
Lakini yeye yuko smart. Ila sasa sisi
Imani kwa tafsiri yangu kwa kule na nilivyokuja huku, imani ni upumbavu.
Yeah.
Yaani kama hujafikia hapo we huna imani.
Okay.
Yani ni kufanya vitu ambavyo sensi haikubali.
Okay, yani visikubaliane na akili.
Yani imani, yani
Ndio ile alisema kwamba upumbavu wa Mungu una hekima kuliko wanadamu.
Imani ni vitu ambavyo hasa kama hivi shetani anavyoambiwa, kama sisi hivi tukiambiwa kwamba Yesu alienda hatua 10, tunasema kwa ni lazima, si alitembea kimwili. Kwa hiyo sisi hatuoni sababu.
Hatukopi.
Lakini kwa kule kwa Lucifer tulikuwa tunaenda mpaka kutamka neno la mwisho kama linachukua sekunde 3, aliyekufundisha akamudu kuua, basi na wewe unatumia sekunde 3 zile zile ili umudu kuua.
Kwa Lucifer unatumia sekunde 3.
Haijalishi kwamba lile neno
Kule bwana wanachofanya wanatengeneza discipline, kitu ambacho ndani ya kanisa hakipo. Kanisani tunafanya tu kama vile tuko nyumbani, unaona?
Sasa ndio maana niliwaambia watu kwamba 12 shetani kaichukua,
Ndio.
wakati sisi kanisani
Ngoja nikuonyeshe kitu kabla hujaendelea hapo. Sikiliza, angalia hapa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 3 pale mpaka 4. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani. Sasa twende kwenye mavazi ya makuhani. Ukienda kwa makuhani pia kwenye Kutoka sura ya 28, Kutoka sura ya 28, Mungu anatoa maagizo kwa Musa. Anasema hivi, na mavazi watakayoyafanya ni haya, kifuko cha kifua na anasema nao wataitwaa dhahabu, yule mwanamke amepamba dhahabu, na nguo ya rangi ya samawi, hana nguo ya rangi ya samawi, na ya rangi ya zambarau, ana nguo ya rangi ya zambarau, na rangi nyekundu, ana nguo nyekundu, na nguo ya kitani nzuri. Kitani imeandikwa kwenye Ufunuo 18. Anasema hivi, wakisema ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Kwa hiyo shetani ana copy everything mpaka colors.
Ndio maana hata unakuta waganga na vitu vingine, mavazi wanaovaa ndo hayo mekundu, nguo nyekundu na vitu vingine.
Yeah.
Sasa shetani anaangalia ule utendaji wa kimungu. Na akishaangalia anajua ndani ya utendaji wa kimungu kuna nguvu fulani. Kwa mfano, faraki inachukua namba 12.
Okay.
Na utambuzi wa mambo yote bila uchawi, yani bila uchawi, hata mimi nikikaa tu akili tu ni 12.
Kutumia tu akili.
Yani ina maana 12 hapa ndo kuna hesabu za kujumlisha na kutoa hapa hapa ambazo zinakuonyesha.
Kwa hiyo tuzungumze kwamba fursa za mtu ni 12.
Yani wanadamu wana tabia 12.
Okay.
Ndio maana nani Yesu hasemi kwamba watu wanakuja kuhukumu makabila milioni ngapi ya dunia, anasema watakaa wakihukumu 12.
Makabila.
Ina maana watahukumu tabia 12 za wanadamu.
Tabia 12. Yeah.
Ina maana kwa nini nasema sasa, mbona mimi Mzaramo, we sasa ni Mnyakyusa na wengine huko Tanzania peke yake kuna makabila mangapi
Kwenye ulimwengu wa roho tumekuwa grouped kutokana na tabia.
na tabia? Yaani wewe ni mzinzi, wewe ni kabila la wazinifu. Kwa hiyo mtahukumiwa kabila lenu. Kwa hiyo huku utakuta wazinifu wenzako wengi tu. Wewe ni una tabia uongo, kwa sababu katika zile nyota hata mtaalamu wa nyota yote atakueleza kwamba hizi nyota zina tabia. Kwa mfano kuna nyota zina tabia mapenzi.
Okay, sawa, ni kweli.
Nyota hizo, nyota zote zenye namba 2.
Okay.
Unaona hizo zina tabia mapenzi. Lakini kuna nyota za upweke, nyota namba 1. Hii ya upweke. Lakini kuna nyota za utawala, nyota namba 9, nyota namba 7 na nyota namba 10, ambayo ukimtazama Yesu, ukitazama Jesus, ukitazama Jehova, ukitazama Yehova, zote katika ulimwengu wa nyota zinatua katika nyota za utawala. Yaani mimi nilijaribu wakati huo nikifanya faraki kutafiti majina ya hawa, nikakuta yanakuja katika nyota ya utawala. Lakini sasa ukija ukimtazama Muhammadi anakuja katika nyota ya mapenzi, nyota namba 2. Wale wataalamu wa faraki wanaweza kuangalia, alafu wakaona wakichukua herufi M,
Okay.
ama itarudi katika nyota namba 1 ambayo itakuwa ni nyota ya kujitenga ya upweke. Na kama atakuwa na nyota ya kujitenga ya upweke, maana yake huyu hana shirika na vingine.
Sio kama unanipata hapo.
Hana shirika na vingine ambao pia ni ya Mungu pia.
Yaani hana shirika.
Namba moja si ya Mungu.
Yaani namba moja katika faraki ni ya upweke. Hana shirika.
Upweke ama upekee.
Huyu hapendi kuwa na watu. Na ili afanikiwe lazima ajitenge.
Okay.
Kwa mfano wenye herufi A, namba 3 ni pacha.
Namba 3
Maana yake ni kwamba huyu ana mapenzi makubwa na ndugu, na ili afanikiwe lazima ashirikiane na ndugu zake. Na watu wakitaka kumwataki huyu wataua kwanza ndugu zake, watawataki ndugu, kwa sababu mafanikio ya huyu anapatikana kutoka kwa ndugu. Vita vyake vinatoka huko huko. Yaani mafanikio kwa ndugu na vita vyake vinatoka kwa ndugu.
kwa ndugu.
Lazima ndugu ashiriki.
Ah, okay.
Unaona?
Mhm.
Lazima ndugu ashiriki. Hiyo sasa inakuwa ni namba 3.
3.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukija katika Yehova unazikuta Yehova, Jesus zimepakana hapo kati ya 7, 9,
10.
10. Kwa hiyo 7, 9 na 10 ni 8 hapana.
8. Kwa nini umeruka sasa?
8,
Kwa nini inarukwa?
yaani kwa majina ya Yesu na Yehova hayateremki kwenye 8.
Eh. Ah, daruki kwa nane.
Yanatoka.
Ah, okay, okay. Ehe.
Yanatoka. Kwa hiyo 8 ni safari.
Safari namna gani?
Yaani mlango wa 8 ni mlango wa safari. Mlango wa 8 ni mlango wa wajuaji.
Okay.
Yaani mtu kile unasema nishaelewa. Achia popo. Yaani hao wenye mlango wa 8.
Ah, okay. Okay.
Nafikiri hata kama mtu hajajua kitu, yaani ukianza kusema nimekuelewa.
Eh.
Yaani hajajua unataka kumueleza nishakuelewa, acha. Na ukimwendelezea mnagombana wale wenye milango ya 8, wajuaji sana.
Wajuaji. Okay, okay. Okay.
Na hata hajakijua kitu ukiondoka yeye ndo anakiendeleza. Unajua yule jamaa alichokuwa anaeleza hapa naelewa iko hii.
Ah, okay. Ah, okay.
Huo mlango wa 8.
Eh.
Lakini watu wa mlango wa 8 mafanikio yao huyapata mbali na pale walipo.
Mbali na nyumbani kwao.
Yaani ina maana kwamba mtu wa mlango wa 8 kama anakaa Arusha hapa, basi anaweza kuwa kila siku anapanda gari kwenda kufanya kazi Moshi, anarudi. Lakini akisema atafute kazi Arusha, hawezi kufanikiwa. Mafanikio yao wao hupata mbali.
Ah, okay.
Unaona? Ndio maana sasa watu wengine wanasema kwenye Biblia, kwenye ufahamu wa manabii na wa kipindi kile walikuwa wanawaambia, hata Mungu alikuwa anawaambia toka katika nchi yako nenda mpaka sehemu nitakayokuambia.
Ehe.
Maana yake huwezi kupata mafanikio hapa.
Kwa hiyo ni Abraham.
Mafanikio yako lazima yawepo mbali.
Kanaani.
Kwa hiyo lazima uende sehemu ambayo utatoka hapa.
Na kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi.
Uende kule. Kwa hiyo kuna watu wa mlango wa 8 ndio hivyo.
Okay.
Lakini watu wa mlango, na ndio maana unakuta kwamba Yesu alikuwa si kwamba tu ana ule uungu.
Maana mbona wanasema kwamba Yesu naye ni namba 8 pia ni ya kwake.
Alikuwa nani?
Sijui kwenye Biblical wanasema mwanzo mpya, sijui eti mwanzo mpya. Ehe.
Yesu mimi nimejaribu kuangalia kwenye faraki kwa kutazama zile hesabu.
Mm.
Kwa kuwa walitazama zile hesabu mamajusi kwanza kabla mimi sijaangalia, na ndio walitambua sio nyota ile ile star hivi.
Mm. Mm.
Walitambua nyota, ina maana kwamba ile nyota yenye mamlaka ndio waliokuwa wanaiona.
Okay. Okay.
Kuna yani ndani ya Israeli tayari kuna mamlaka ipo. Sasa hii mamlaka iko wapi?
Yeah. Ah, okay, okay. Eh.
Sawa? Kwa hiyo walikuwa wanaitafuta kutokana na miji.
Mm. Ah, ndio maana wakaenda hapo Bethlehem.
Sasa walipoikuta Bethlehemu, walivyoiangalia katika hesabu za faraki, wakachukua ile Bethlehemu na hii mamlaka, wakakuta imekwenda kujoin. Maanake katika hesabu za faraki ikibaki moja ndio hapo.
Ah, okay.
Yaani kila mji waliokuwa wanaingia inabaki mbili, inabaki tatu, inabaki ngapi, wanaona sio.
Mm.
Sasa walipoingia pale, na maana walipofanya ile hesabu wakaona imebaki moja, wakasema ni hapa.
Okay.
Sasa yuko wapi sasa? Ndio pana kazi, lakini ni hapa.
Eh.
Kwa hiyo ina maana kwamba ile sio uchawi, ni hesabu ya kawaida, elimu ya kawaida.
Ama ni elimu. Ndio wanasema kwamba Biblia hii Biblia Wayahudi kila alfabeti ya kwao kama ni A inawakilishwa na namba. Wanasema kwa mfano hapo mwanzo, hilo neno mwanzo unaweza ukalibadilisha kuwa namba. Anasema yani ukiangalia hii Biblia ni kama wangeandika 132 na tuna ngapi? Ndio maneno. Yaani wanasema ilikuwa wao kwa lugha yao imeandikwa kwa mafumbo na kwa namba.
Na ndio maana sasa Mungu leo sitolisema hili kwa sababu lina safari ndefu ili tumalize hiki kipande chetu.
Ehe.
Lakini ndio maana Mungu amelinda namba. Yaani namba ni muhimu sana.
Ya, ndio hivyo.
Ndio maana unakuta kwamba kwa mfano Musa alifunga siku 40, namba 4.
Sawa.
Katika faraki inatafsiriwa 4 ni nini?
Okay.
Unaona?
Eh.
Na faraki haina namba 40, hainaga.
Okay, lazima ipunguze mpaka ifananie.
Yaani ina maana namba zikiwa katika makumi, ile iliyopo kushoto inajumlisha na iliyopo kulia ili itoe jibu la namba ambayo itatafsiriwa kwenye faraki, kwa sababu faraki inaishia namba 12, haina namba 40. Kwa hiyo utachukua ile 4 na 0, ukichukua 4 na 0 ukijumlisha itatoa 4.
Okay. Yeah.
Yaani ina maana tunatafsiri namba ngapi? Namba 4.
4.
Lakini ukitafsiri namba 4, taarifa za namba 4 ni nyingi sana. Kwa hiyo wewe si unabahatisha, wewe sio Mungu. Kwa hiyo unachukua tena 40 unatoa 12.
Okay.
Ukichukua ile 40 ukitoa 12 inabaki 38.
38.
Kwa hiyo 3 na 8 unazijumlisha 11.
11. 11.
Utakuja tena kwenye mlango wa 11 wa faraki unasemaje? Upate taarifa za hiyo namba 40 aliyoitumia Mungu
Kwa hiyo utapata namba 11 na namba 4.
na namba 4. Kwa hiyo utapata taarifa namba 4 mzunguko wake unasemaje? Utakuja kwenye 11 mzunguko wake unasemaje? Sasa utakuja kuichukua hii 11 na hii 4 utazijumlisha utapata 16.
15. 16.
16. Ukishapata 16 haiwezekani namba 16 ikasoma. Utachukua ile 1 na 6 ukijumlisha utapata ngapi?
7.
Mamlaka kitawala iliyoamuru hivi vitu. Yaani yupo mtawala aliyeamuru ufanyaji wa hii namba 4. Ndio namba 7 utakuja kuiona.
Okay.
Kwa hiyo uone kwamba faraki ni hesabu ambazo hazihitaji jini wala uchawi. Yaani ni elimu ambayo Mungu anatumia elimu ya namba, shetani akaja nayo.
Anaficha, kuna vitu Mungu anavificha humo ndani.
Yaani namba zimebeba vitu ambavyo Mungu hawezi tena kuvipangarua.
Okay, okay.
Ni kama vile tunaelewa kabati, yani la chini lina nguo, labda hapa kuna sahani, tayari ile kabati lishabeba vitu.
Kwamba okay, sawa, nimeshaelewa.
Shetani kaja anajua kabisa kwamba pale kwenye kabati pale ile drawer ya 7 kuna hela. Kwa hiyo hata mtu akikwambia hebu tabiri, ina maana wewe utakwenda usema drawer ya 7 kuna hela. Kwa sababu ina maana ni kweli hela zipo.
Okay, nimeshakuelewa. Yeah.
Umeshanielewa hapo? Kwa hiyo Mungu alitumia namba 4. Unakuta Musa siku 40. Yesu siku 40. Wana Israeli 400.
Miaka 40. 400 alafu na miaka 40.
Unaona namba 4 ilivyotembea ina nini? Haya, tunatoka huko. Dhiki kuu miaka 3.5. Huduma ya Yesu miaka 3.5. Elia anazuia mvua miaka 3.5. Hii namba 3 ina nini kwenye faraki unaiona?
Okay. Okay.
Unaona, kwa nini Mungu atumie namba 3? Kwa nini asiseme huku kuna miaka 6, hapa pana miaka kwa nini Mungu sasa ameiruka namba 8 akaishia break namba 7? 7 kuna nini? Kwa nini hakwenda kule mbele?
Yeah.
Unaona, anapokwenda 8 na 9 na 10 na 11 na 12 kutoka 7 anayekwenda hatua ngapi? Hatua 4. Ambazo hizi hatua 4, yani yeye kutoka huku mpaka 7 kajikamilisha yeye. Halafu kuna hatua ngapi? 4. Anakwenda mbele kwa ajili ya nini? Ya wanadamu.
Hatua 4 ipi?
Si ili afike 12 itabidi aende 8, 9, 10, 11, 12, 5.
5.
Sasa ina maana kwamba ndo yani amekwenda hatua 5 kutoka ile namba 7.
7.
Sasa hii hatua 5 ni ya mwisho. Yaani ndo akishafika pale hivi ndo kapiga breki.
Okay.
Yaani ndo mwisho pale. Ina maana kwamba hatua ambazo ameziendea ili aikute ile hatua ya mwisho ni 4. Sasa 4 hiyo ndio anapigwa Yesu, 4 hiyo ndio anapigwa Musa, 4 hiyo ndio inapigwa wana Israeli mara 2.
Okay, sawa.
Halafu yeye anabaki atakapopiga 5 ulimwengu umemalizika.
Okay.
Kabakia na hatua moja, yani anayo mkononi mwake ambaye yeye akiipiga hiyo, akiipiga hiyo Biashara imeisha.
Ni siri yake.
Yaani kutoka huku mwanzo, kutoka mwanzo mpaka 7 katembea mwenyewe.
Hiyo ya 12. Ehe.
Halafu wanadamu kuwashirikisha, kawashirikisha kwa hatua 4. Twendeni pamoja.
Ehe.
Ya 8, ya 9, ya 10, ya 11, ya 12 kabaki naye mkononi.
Ya 9,
Hiyo ya mwisho ina maana akipiga pa hakuna hatua.
Mwisho wa ulimwengu.
Mwisho wa ulimwengu. Wewe unaona kwamba Mungu anatembea na vitu.
Okay.
So kwa nini, kwani ni uchawi? Hapana. Sasa nataka niuthibitishe. Kwa sababu faraki ilikwenda mpaka tulikuwa tunatumia saa. Sasa saa ina maana haisemi ukweli. Mbona inaenda sawa saa 12 jua linazama. Unaona? Na tunatembea na ile saa mpaka ikisema saa 12 jua ukute inachomoka.
Inachomoka.
Kwa hiyo hesabu ya shetani ilienda sawa sawa na utaratibu wa Mungu. Na ndio maana watu wanavaa saa za mkononi wameweka ukutani. Hazikutengenezwa na Mungu zile. Ile ni hesabu ya shetani katika kujua ulimwengu, na Mungu anatumia majira na nyakati. Kwa hiyo ndio maana akatengeneza saa ambayo inakwenda sawa sawa na mwendo wa ulimwengu.
Okay, sawa sawa.
Naona ambayo pia makanisa na sehemu nyingine tunatumia kwamba tukutane ibadani saa ngapi. Ina maana tungekuwa tunasema tu jamani tukutane.
Yeah.
Hatujui.
Okay, nafikiri muda umeenda sana, labda tungeahirisha afu tuendelee, ila tu nilikuwa nataka tujue wapi tunakoelekea, kwa sababu tumeingia kwenye msitu mnene, lakini lengo lilikuwa ni kwamba wewe ufafanue yale mashambulizi uliyoyapata, zile adhabu ulizozipata kwa sababu uliasi kumwadhibu yule mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutolewa kafara ili kukamilisha ile training ya wale watu.
Sasa
Hapo ndio ambapo ningetamani utaanzia hapo ili utufafanulie nini kilichoendelea mbeleni baada ya pale.
Haya, basi vyema.
Basi tumshukuru Mungu na tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya kipindi kilichopita. Ni wewe peke yake Bwana utakayetusaidia, na sisi tunataka hekima ya kwako, ufahamu wa kwako na maarifa ya kwako, na haya mambo yote ambayo tunaweka wazi na hadharani yanaishiwa nguvu kwa utukufu wa jina la Yesu, na unawasaidia watu wengine kujua mambo yaliyojificha kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe. Baba, tunaomba pia roho ya uamsho kwa ajili ya watu wako wote, wapate kumkubali Yesu, wapate kuenenda na Yesu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ubarikiwe na Bwana.
Amen. Amen.